Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua na kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo sasa kwa mara ya kwanza Rigathi Gachagua amejitokeza na kuweza kuzungumzia kwa nini Ruto alikuwa anataka kummaliza kisiasa. Kulingana na Gachagua, ameweka wazi kwamba sasa Ruto alikuwa anataka kumzima kwa sababu alijua kwamba yeye ako na nyota ya kuwa rais wa taifa la Kenya. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba sasa Rais William Ruto alikuwa amegundua kwamba Gachagua ni moto wa kuotea mbali, ndio maana alianza kumpiga vita Gachagua ili asikue ama asipate umaarufu hapa nchini Kenya. Lakini sasa siku ya leo Gachagua akizungumza ameweka wazi kwamba sasa ataweza kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba Ruto anaondolewa mamlakani, akisema kwamba sasa wakati ambapo walikuwa wanatafuta yule ambaye atakuwa naibu wa rais wa Rais William Ruto ama running mate wa Ruto, ni kwamba wabunge wengi walikuwa wanapendekeza awe Profesa Kithure Kindiki, ambapo kura ziliweza kupigwa na wabunge wengi walikuwa wanamuunga mkono Kindiki, huku wale ambao ni viongozi wachache wakimuunga mkono Rais William wa yule ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ikiwa ni kinaya na kauli ambayo imeweza kutolewa na Gachagua, ambapo kulingana na Rais William Ruto anasema kwamba wengi walikuwa wanapendekeza Kindiki aweze kuteuliwa kama naibu wa rais, lakini Ruto akaweza kumhurumia Rigathi Gachagua akaweza kumteua kama naibu wa rais. Lakini kulingana na Gachagua, yeye anasema kwamba sasa ni Ruto ambaye alikuwa na wivu na alikuwa na roho chafu ya kuweza kumzima yeye kisiasa. Je, unafikiria kwamba Gachagua anasema ukweli ama labda anawakanganya Wakenya? Wacha tuweze kutazama video hii ya.
Lakini hata kabla sijasema mawili, wacha kwanza nijue vile mnakaa hapa. Najua labda mlibadilika bila mimi kujua. Unajua mimi bado unaona na nyinyi siku mingi. Unajua tangu nilifukuzwa niliona aibu hata kuongea na nyinyi. Kwa sababu mliniuliza, hii Ruto unamjua vizuri? Nikamwambia ninajua yeye. Si mliniuliza? Mkaniuliza hii Ruto unamjua vizuri? Nikasema ndio. So ametuaibisha, ametudhalau, ametuonesha madharau mbele ya dunia nzima. Nikaona haya kukutana na nyinyi. Na riu thoni cia mundu maikoragwo ki? Riu no nginya riu tukiarie. Niĩ thoni icio nĩ ciathira. Nilikuwa na aibu. Eh? Hata mimi nilishindwa hata kusimama Karatina kwa soko kwa kuaibika. Nitaambia kina mama nini? Kwa sababu mliniuliza huyu Ruto si ndiye aliua watu wetu Rift Valley? Mkaniuliza si ndiye alichoma watoto kanisa ya Kiambaa? Na wewe unamwamini wewe Rigathi? Nikamwambia hii mtu ameokoka na ametubu dhambi zake. Si ndio nilimwambia? Na anaenda kanisa kila Jumapili na Biblia ile kuu, Biblia anasoma yote bila kuangalia. Sasa mimi nikamwambia nimekaa na huyu Ruto, mimi naona ameokoka, tumsamehe, tumchague akuwe rais wa Kenya. Sasa mimi nimekuwa nikiona haya kuonana na nyinyi kwa sababu nashindwa nitasema nini. Kwa sababu kabisa, kwa sababu nitamwambia huyu Ruto hakutaka mimi nikuwe deputy president. Na angewacha mimi nikae Mathira, tungekuwa tumeendelea vizuri. Eh? Si kazi nilifanya? Kama vile hakuwa na haja na mimi, angeniwachia watu ya Mathira niendelee na kazi nilikuwa nafanya. Tangu niende kazi ilisimama haijasimama. Isipokuwa ile kazi nilianzisha hapa. Nimeona hii kijana akijidai ati Ruto kuna kazi amefanya. Hata Ruto alikuwa hapa State Lodge anadanganya watu ati yeye alijenga hii barabara. Ni muongo si muongo? Hii barabara kutoka Marua, Gatung'ang'a, Shieni, Herega. Hiyo mimi nataka nitoe shukurani kabisa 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 watu ya nyumbani, na niseme sasa nimekuja kuambia nyinyi, serikali ya sita ndio mimi napanga nikiwa hapa Wamunyoro. Na nimuhakikishie, na mnanijua, si mnanijua, mimi napanga na itapatikana, na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Mathira hoi!